Chukua fursa hii kuwasalimu hamjambo asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema asante kwa Mungu aliyetusamehe, Mungu anayetutakasa, Bwana anayetuosha dhambi zetu na kutuondolea mabaya yote kwa rehema zake na kwa ukuu wa upendo wake. Tunastahili kumpa sifa na heshima na utukufu asubuhi ya leo. Karibu kwa channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Naitwa Daktari Wilson Tayo na niko hapa Nairobi na nafurahi kujiunga na nyinyi. Jana nilianza kuona watu walikuja kwangu kuonana mimi hapa Nairobi moja kwa moja, na jana tumekuwa na namba kubwa, namba ambao watu walijitolea kuja kuniona, watu wanaonitafuta, na ni kwa sababu niliwapa appointment, ndio maana watu waliweza kutokea. Basi nashukuru nyote ambao mlitokea na wale ambao hamkutokea, na wale mnaotazama video zangu na wale mnaofuata channel hii, Mungu awabariki. Leo kwa hii video nataka nizungumuze siri inayosababisha watu wengi wana practice hizi video na hawaoni matokeo. Mojawapo ya siri ambazo inafanya watu wanapofanya hizi video hawaoni matokeo na wengine wakifanya wanaona matokeo. Nimewahi zungumzia utofauti uliopo kati ya wanadamu na hizi recipes. Na leo nitapeana siri ya kufanya hizi recipes zifanye kazi katika maisha ya karibu ya kila mtu. Unajua, watu wengi wanaponisikiza na wajanichunguza vizuri na Mungu akaongea nao, huwa wananiona kama ni mtu ambaye kule Nigeria tunaita DBS. DBS, the eye of the gods. Yani wale watu ambao wanawakilisha miungu katika mtaa, which means yani watu ambao wanaweza kusikia kwa maroho, wanasikiliza kwa maroho, maroho za mababu, ama maroho kama majini, mashetani, mapepo machafu, alafu wanakuja wanapatia watu ripoti vile mambo ilivyo. Wengine wananiona kama mganga wa tiba za kienyeji anahusika na nguvu za maroho ya watu waliokufa, kulingana vile watu wanachukulia. Na hamjawahi kuona mambo haya kwa mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu na ana neno la Mungu ndani yake. Hamjawahi kuona. Sasa kwa sababu hiyo inasababisha kuwa na shida na kuchanganyikiwa kwingi katika maeneo ya kunielewa. Unaweza tu kunielewa kama Mungu atataka unielewe. Unaweza kunielewa na kunijua vizuri kama Mungu atakujalia. Mungu ndiye anatupa rehema ya kuishi na neema ya kufanya mambo haya, yale tunayoyafanya kwa hekima ya kusaidia watu, na yale tunayofanya makosa tukikosea, basi ni makosa kwa sababu sisi ni wanadamu, na kuna makosa ambayo tutakosea kwa sababu hatujakamilika. Yako mengi ambayo hatuwezi enda sawa. Lazima tuweze kuwa guided, tuelekezwe na kufundishwa na neno la Mungu, ndio tuweze kupractice hilo neno, tuweze kusaidika. Weli wengi ambao mnanichukulia hivyo, Unaweza kutumia recipe zangu zikafanya kazi ama zisifanye. Lakini nataka niongee siri ambayo itawasaidia. Mkinichukulia hivyo na kuielewa hiyo siri, mtaweza kufanikiwa sana pakubwa kwa recipe na mafundisho za video na hizi product ambazo ninawatengenezea nikiwapatia, na pia huduma ambazo ninazifanya katika mwili wa Kristo na katika mataifa na watu wengi katika dunia. Jambo la kwanza lenye linatakana uwe nalo ni uunganishwe na Mungu. Jambo la kwanza ni uunganishwe na Mungu. Yaani uelewe kwamba kama kuna mwanadamu atapata suluhisho, ni Mungu atapeana suluhisho. Kama kuna mwanadamu atajibiwa jibu sahihi la swali lake la maisha, ni Mungu atapeana hilo jibu sahihi la swali lake la maisha. Kama kuna mwanadamu atapata mwelekeo katika maisha, ni Mungu atakayepeana mwelekeo huo katika maisha. Unganishwa na Mungu, wewe roho yako unganishwa na Mungu, connect with God, unganishwa na Mungu. Uweze kujua kwamba iwapo kuna jambo lolote jema litakalofanyika katika maisha yako, basi inampasa awe ni Mungu amefanya. Kando na mambo ya kutumia nini, kutumia watu, kutumia nini, lakini ujue kwamba roho yako ishikane kwamba Mungu ndiye amefanya, na sasa uwe na uwezo wa kujua kwamba Mungu ndio nguvu zote dunia hii. Mapepo, mashetani, wanadamu, wachawi na maroho zote machafu, zote ni vitu vya Mungu. Mashetani ni product za Mungu, ndiye aliwaumba. Nanielewa? Na ndiye anawaruhusu wafanye vile wanafanya. Ukishaunganishwa na Mungu, uwe na hofu na uoga kwa kumheshimu na kumtii na kutafuta njia zake. Jambo la pili ni uwe mtu sasa wa kumuomba Mungu, prayer. Uombe Mungu akusaidie katika jambo lolote kabla haujachukua hatua. Alafu uwe mtu wa kuombea watu wengine mazuri. Uombe Mungu akusaidie wewe katika mambo yale ambayo unataka kuyafanya yafanikiwe, na pia uombee watu wengine ili Mungu awafanikishe. Utamani mema kutokea kwa watu wengine. Uombe Mungu akupatie kibali na neema isiyo ya kawaida ya kwamba uweze kubeba watu wengine, uwe jibu la watu wengine, uwe suluhisho kwa mtu mwingine, ulete furaha kwa moyo wa mtu, ulete amani kwa maisha ya mtu, ulete jibu katika maswali ya mtu. Jambo la tatu ni uwe mtu ambaye unaomba neno. Soma neno la Mungu uweze kulielewa, ili kwamba ukianza kuomba neno la Mungu litoke ndani yako kwa wingi, kwa maneno ya masuala ya maombi yako. Mwanadamu akiomba maneno yake tu, yale ambayo hayaambatana Mungu, hakuna kitu kitajibiwa, kwa sababu Mungu hawezi kuambiwa la kufanya. Lakini unapomkamata Mungu kwa maneno ya kinywa chake, kupitia kwa maandiko aliyeandika kwa Roho Mtakatifu akisukuma hawa watu wakiandika hii Biblia, basi ukapata ufahamu. Ndio Paulo anasema kwamba acheni neno la Mungu likae ndani yenu kwa wingi katika hekima yote. Sasa Mungu akusaidie katika jambo hilo, litawapeleka mahali unapojiunganisha namna hiyo. Jambo lingine ni uweze kuomba pamoja na watu wengine. Uweze kuomba pamoja na watu wengine. Alafu jambo la tano ni uwe mtu wa kutoa dhabihu kamili, sacrifice zako, sadaka mbalimbali za kusaidia watu na sadaka za kusaidia kazi, kufanya kazi ya Mungu.
Unaweka kwa madhabahu na unakuwa na moyo safi, unajitolea. Kama watu wanataka kujenga kanisa, wanalemewa mabati, unainua mkono, unatoa 10,000, sema inunue mabati, naongezea pale, ni speaker unanunua, ni crusade tunaenda, unaweza kutoa hela yako, unachangia kanisani, unatoa na katika sehemu unatuma sadaka zako. Basi mkifanya hivyo, recipe yoyote yenye nafundisha, ikiwa hayo mambo nimesema uko nayo na unaya practice kila wakati, ile mafundisho ya kutumia vyombo vinavyoonekana na vitu vinavyoonekana, miondoko za kimatendo, za maombi ya kimatendo, na huduma hizi nafundisha kwa video za kimatendo, ukifanya itakuwa rahisi sana kutokea kwako. Ukifanya itakuwa rahisi sana kupata jawabu. Ukifanya itakuwa rahisi sana kupata jibu. Nimekusaidia mtu wa Mungu kujua what you ought to do. Hii ni jinsi moja ya kusababisha mambo yako iwe rahisi sana. Hizi vitu nafundisha havitakuwa shida. Lakini ukiniona kama mchawi wa ubaya ule wenye ako nje ya Mungu, unione kama mtu ambaye sasa ukipractice hizo vitu, na mimi nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yangu si za uchawi. Sasa unakuta mimi ambao nimekufundisha, my backup ni nuru, ni light. Na wewe ambao una practice backup zako unatarajia iwe ni giza, haiwezi ikafaulu. Sasa eleweni msimamo wangu. Nasimamia mimi nafundisha kupeana jibu kwa kila mwanadamu, lakini mimi ni Mkristo, yani ni mhubiri wa neno la Mungu na present Christ, na mimi ni mchungaji wa kanisa. Daktari Wilson Tayo ana kanisa, naelewa, ana kanisa, ana wachungaji, ana watu wa Mungu, basi wanamfuata na anafundisha neno. Lakini ile ni duka ambalo ninauzia watu wote. Waislamu wanaweza kuja kununua, Wakristo wakuja wanunue, Wabuddha wakuja wanunue, Wahindi wakuja wanunue. Watu wa dini mbalimbali wanaweza faidika kwa hili duka. Nauza duka ambalo liko na bidhaa za kila mtu na kila aina ya imani, lakini mimi mwenyewe ninafanya kazi katika kanisa, lakini nina duka linaitwa Dr. Wilson Swahili Channel ambalo kila mmoja anaweza kuja akanunua pale na akasaidika katika maisha. Mungu wa mbingu awabariki, awape neema. Tukutane kwa video itakayokuja. Asante.